Ilikuwaje huo mchongo mpaka ukaweza kukutana na G na mkaweza kufanya kazi?
Sio rahisi. Wengi wanajua nimekutana na G kiurahisi sana, lakini haikuwa hivyo. Sio rahisi kwa sababu mimi na G nimekutana naye nikiwa tuko kwenye show ya mikoa mitatu. Nikiwa show ilikuwa ni tamasha ilikuwa inaitwa Sport and Music. Kwa hiyo ndo hapo ndo mwanzo wa kukutana mimi na G. Lakini takriban mwaka mzima namuomba kufanya naye collab. Haikuwa, yani hatukuwahi kufanya. Kwa hiyo imeendaenda kipindi kile management yangu nayo pia ikaanza kupambana naye, G bwana tufanye collab na msanii wetu. Lakini ikawa pia bado kulikuwa kuna uzito ya. Baadaye mimi nikaja kutia tu vocal zangu kwa Devi Makodi. Nikarudi Zanzibar, G kaenda studio akasikiliza ule wimbo, kusikiliza wimbo akasema, "Hey, yes, hey, huyu si Fany huyu? Mbona goma kali sana?" Akatia vocal zake yani, afu mimi nikatumiwa, ikawa ni kama surprise tu yani.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini sikukata tamaa, nilipambana. Kwa hiyo mpaka tukafanikiwa.
Ilichukua labda kama muda gani hivi mpaka mkafanikiwa?
Takriban mwaka mzima ndio tunadhani tukaweza kufanya. Na mimi silaumu msanii kuwa yuko tight au hayuko willing kufanya collab na msanii, kwa sababu mwisho wa siku anaweza kae pengine yeye akawa yuko sawa, ana enjoy kufanya kazi na wewe, lakini ana management. Vipi kuhusu management yake? Umeongea nayo? Na vipi akiwekewa uzito kwenye management yake? Kwa mfano mdogo, mimi na Alikiba tunajuana miaka 9. Yaani tangu 2009. Tangu 2009 natambua na Alikiba, lakini nimemwomba tangu 2009 kufanya naye kazi. Mpaka leo sijafanya naye kazi.
Okay.
Na still bado nipo, sometime nakaa na tunatumiana message, bro vipi uko poa? Yani niko poa, tutafanya mdogo wangu. Yani hivyo. Sio, umeelewa? Lakini sikate tamaa, nasema siku yote naamini kwenye wakati, kwenye makusudio ya Mungu. Unaweza wewe ukaamua lako ukafanya lako, lakini Mwenyezi Mungu hajakupangia vile ambavyo inavyotakiwa iwe. Kwa hiyo Mungu ndo mpangaji wa kila kitu. Kwa hiyo naamini tu Mungu akikusudia hata Chris Brown nitafanya naye tu. Yeah, kwa hiyo ni mipangilio tu ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ulitengana na management, kwa sasa hivi tayari upo kwenye management nyingine ama bado unajitegemea mwenyewe?
Napambana na iko na brother yangu ambaye nakwambia Dave Makodi, lakini sio kama labda nimepata mwekezaji, hapana, ila tunapambana wenyewe. Yeye ana kampuni ya co-recording, kwa hiyo inaitwa Mavid. Kwa hiyo tunapambana, tuna record audio, tunasogea tu kidogo kidogo, tunatamani tukupata mwekezaji zaidi. Akitokea tunamkaribisha sana, kwa sababu actually nguvu yetu ni ndogo sana, lakini ndo tupo kwenye mapambano. Yeah.
Mipango ya kazi imekaje?
Kazi ni nyingi, yani ni nyingi sana, niwe tu mkweli. Sasa mimi nina kiwanda cha kurekodi kabisa, na kosaje kaa. Yani unajua kuna ile hali mimi nalala studio naamka studio. Kila siku zendazo kwa Mungu tangu nije Dar es Salaam. Nalala studio, naamka studio, nalala studio. Na yani beat, yani producer akigonga beat amfikirii msanii yote zaidi yangu mimi.
Kwa hiyo maana yake kazi ni nyingi stock.
Na kosaje kazi kuwa nyingi.
Tutarajie lini kuziona mjini?
Muda wote tu from now. Yani muda wote kutoka sasa, Mungu akibless tutaachia.
Una ukaribu na Neddy Music?
Hapana, sina karibu naye, ila tunafahamiana.
Mara mwisho kumcheki ilikuwa ni lini? Kwa sababu Neddy hapa katikati nilishawahi kuongea naye na akaniambia kuna ofa anaitoa kwa wasanii ambao wanatokea kule Zanzibar ambao hawajavuka boda kuja huku, kuwa atafanya nao kolabo moja bure kabisa, kolabo tu ambayo itakuwa na malengo, kolabo itakuwa kubwa. Nataka nifahamu hiyo, labda uliiona kwanza hicho kitu ambacho alikitoa Neddy,
Yani nilikiona wewe.
baada ya kuona ulichukua hatua gani kama msanii?
Unajua collaboration ni mipangilio baina nyinyi wawili kukaa kitako na tufanye. Of course ametoa offer, na ukimwangalia Neddy ni mwanamuziki mkubwa sana. Kwa hiyo kama ametoa offer kwa wasanii, ina maana wapo wasanii ambao walomfuata kufanya hivyo. Actually mimi bado sijamfuata, na ni kwa sababu tu muda ambaye anatoa offer na anaenda Zanzibar tumepishana, mimi niko huku. Kwa kuna ile hali ya kupishana, lakini Neddy ni mtu ambaye tunafahamiana na insha Allah tutafanya kazi.
Unahisi utaingia kwenye list ambao Neddy alitangaza?
Si lazima niingie kwenye hiyo listi, lakini hata nikiwa nje ya listi ni muhimu kufanya naye tu.
Unawishi ufanye naye kazi?
Of course, ni kwanza ni mtu ambaye tunatoka kwenye engo moja, lakini pia ni mwanamuziki tu mzuri.
Anaimba vyema, kwa hiyo na imani tutafanya kazi.
Tumalizie na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kupitia TZ Trends. Fany huyo hapa ametoka Zanzibar, yupo Dar es Salaam. By the way, Dar es Salaam sio mgeni kwa sababu ushachafua sana. Mashow mengi umeshafanya Dar es Salaam, ushatoa magoma makali, ushatoa goma na jinako likaenda sana ndani ya mji. Fany, nini unawaahidi mashabiki kwa sababu walikuamini na wakakuweka pale juu? Umekuwa kimya sana. Sasa hivi umekuja tena na unataka kuja upya. Fany, upya wako tutegemee kivipi? Ongea na mashabiki.
Waendelee kunisupport. Bila support yao sitaweza kufika popote. Naongea tena, mimi sitaki huruma, sitaki kuhurumiwa, lakini kwa sababu naamini na talent, kwa sihitaji huruma ya aina yoyote. Ninachohitaji mimi ni support. Maana support, unajua huruma, mtu hata kama hawezi unaamua kumhurumia ili afike. Lakini mimi sio kama siwezi, mimi naweza. Yaani mimi nina miguu yangu, nionyeshe tu ramani ya kupita wapi, basi maisha yaendelee. Kwa hiyo endelee kunisupport, kazi zangu wanaziona, waendelee kunipambania. Unajua bila Watanzania, bila mashabiki, bila Wazanzibari, bila Watanzania bara, kiufupi bila Watanzania sitaweza kufika popote. Kwa hiyo ni waendelee kunisupport kazi zangu hivyo. Yani bila wao mimi yani hakuna fani kabisa. Yani da sasa inabidi sijui nipige magoti kwao, jamani nisupportini.
Tumalizie, unamfahamu Bey?
Nani?
Bey
Bei ndo nani?
alikuwa AT, sasa hivi anajiita Bey.
Aise, mimi sasa ungeniambia hivyo ningemfahamu. Unajua sio mimi tu. Maana unajua sometimes unaweza ukasema labda ni sio mimi. Sio mimi peke yangu. Mtu yote ukimuuliza bei kidogo itamshughulisha kama ambavyo ulivyonishughulisha mimi. Lakini hivyo ulivyotaja AT ni imekuwa rahisi sana kwangu mimi. AT namjua, yani mimi kabla sasa sijaanza kurekodi naona vifutundu, sijui kipindi hiki yuko na offside trick. Naona heka heka zake. Kwa hiyo namjua kama AT, ila bei sikuwahi kumfahamu. Sasa ila sasa hivi nishamfahamu.
Ameshift hilo jina, amekuja upya naye baada alikuwa kimya sana. Akatoka kwenye AT akaja kwenye Bey na akatoa baadhi ya ngoma zake ambazo sasa hivi ziko mjini pia. We kama msanii na AT ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanaonekana wanawakilisha Zanzibar upande huu, unahisi amepatia kutoka kwenye AT kuja kwenye Bey?
Mimi kama nilivyokuelezea, kila mmoja na utaratibu wake wa aina yake wa kufanya biashara.
Tutoke na utaratibu wake. We kama shabiki sasa, tutoke kwenye usanii pia. Kama shabiki ambao unafahamu music, unamfahamu AT, kutoka kwenye AT na kwenye Bey, unahisi amepatia?
Mimi siwezi kuishi napatia, ila mimi naipenda AT. Yaani mimi naipenda AT kwa sababu naifahamu. Bei ndio umenifahamisha wewe.
Hiyo Bey hauijui kabisa.
Ndio umenifahamisha wewe muda huu. Yaani
Yaani kwa mara ya kwanza unaisikia kwamba AT anaitwa Bey.
kumbe kuna bei, sasa sijaijua bei gani. Lakini kwa AT mimi naipenda, yaani binafsi yangu mimi naipenda AT kwa sababu tangu naanza music naisikia hiyo, na kitu chochote ni kuaminishwa. Mimi hajaniaminisha kama yeye ni bei. Katumia nguvu ndogo sana kuniaminisha kwa yeye ni bei. Ni mfano mdogo ukisema Q Chief. Simeelewa kutoka kwenye Q Chief sijui akaja kwenye Q Chilla, sijui mimi nilikuwa naipenda Q Chief.
Kwa hiyo kiuchila ipo lakini wewe
Mimi nilikuwa na, yani mimi naona Q Chief ndio ilikuwa imekaa sawa. Hiyo Q Chilla yake sijui watu wanabadilishaga majina, wanabadilisha sana. Sasa ishakuwa mbovu.